Tunzo kubwa kama mtu wa kwanza. Kwa hiyo akainyanyua bendera na ametufanya sisi tunajulikana na nini, kwa sababu ya mtoto wetu. Tuna watoto wana talent, wana mauhiba, wana vipaji, wanatakiwa kuangaliwa watoto. Wende wakasome kule, wende katika mashindano. Na juzi tumefanya kupitia taasisi yetu hii, katibu simama hakujui bwana, kujua ni katibu wa Mufti peke yake, pia yeye ni katibu wa Muasasa Muhammad Sadis. Huyu Sheikh Musa Hemedi ni katibu wangu kwenye hiyo Muasasa Muhammad Sadis lil ulama al Afariqa, mimi mwenyekiti, yeye ni katibu wa hiyo, nimempa hiyo katibu, maana viongozi nimewataja mwenyewe. Kwa hiyo huyu ni katibu wa hiyo, na ndio nilimwachia kufanya mashindano ya Qur'an tupate watu wawili, na tumewapata watu wawili ambao majina yao yashapelekwa. Mwezi wa Ramadhani wanakwenda kuminyana huko. Muombe Mungu atuletee ushindi. Sasa waje wapatikane Geita watoto. Kwa kuna jambo namuona katibu huyu, kuna mambo mengi yanapatikana. Tusikae tu hivi, sasa tunajulikana dunia nzima. Saudia tunajulikana. Mimi mwenyewe kwenye mwezi wa 5 nakwenda Saudia. Nakwenda Saudia. Katika mikutano, lakini sio kwenda kuhiji. Nakwenda katika mikutano mbalimbali. Na mwezi wa Ramadhani nilikuwa katika mikutano. Mialiko mingine nafaa kuikataa, naona kama inanisumbua na mambo ya kupata mengi. Lakini Dubai, Abu Dhabi, ile ni kwa sababu watu wanaangalia katika mitandao, wanaona Uislamu wa Tanzania umekwenda juu. Sasa innal izzata lillah wa lirasulihi wa lilmu'minin. Kwa hiyo sisi ndio tuko hapo, tuko juu sasa hivi, hiyo ni siri. Tunajulikana dunia nzima, watu wanatuona. Nyinyi mna habari kama kuna watu wako Marekani wana ni BAKWATA, kuna BAKWATA Marekani, mna habari hiyo? Ipo, ninakupeni taarifa kama mna taarifa. Uingereza kuna BAKWATA Uingereza. Kuna BAKWATA Amsterdam, Uholanzi. Kuna BAKWATA kila mara, watu wanafurahi na mambo ya Uislamu uliopo sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mimi na nyinyi sote, sio kwamba ni mimi peke yangu na nyinyi. Nyinyi kwa hizi shamra shamra na mambo mnayofanya kama tunayokuta hapa Geita ndio yanasababisha sisi tunapata sifa huko mbele. Kwa mambo ni mazuri sasa hivi Tanzania, tunahitajika, tunatakiwa katika kila jambo. Leo balozi atawashuhudia. Sisi tuna hadhi kubwa. Hata zikija tende anagawa mara mbili. Anabaki nazo kidogo, nyingine nyingi ananipa mimi kwa ajili ya kugawa kwa watu mbalimbali. Hata mwaka juzi, mwaka jana zimechelewa kidogo, lakini mwaka juzi ile ni kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa BAKWATA wasipewe, wanauza. Tunauza. Sala ala taha. Nani anauza? Mpaka mtu mmoja alikasirisha yule. Nikamwambia umeona hapo BAKWATA kishampa mtu tende, haina kazi ya kumlinda. Yaani tumpe mtu tende afu tumchunge chunge mpaka namna atakayofanya, haiwezekani. Sisi tunamalizana naye pale pale tu. Karani wetu amempa boksi moja au mbili, yeye mwenyewe ameambiwa la yuwaza, yuwaza majana, la yuba, haiuzi. Kwa hiyo anachukua zile sharti za kutokuuzwa. Lakini kama utamkuta sokoni hapo, sio angalia BAKWATA. Kwani BAKWATA kazi yake ilishia wapi? Si ilishia pale pale baada ya kuongelea. Akata maneno mengi, ndio sikiliza wewe. Sio tu mambo ya kijinga. Nataka kuambia kitu kimoja. Sasa huyo mtu kama ilikuwa yeye hana mchele, hana nyama, akauza boksi akanunua nyama ya mchele, tofauti yake nini?
Sallallahu ala Muhammad.
Tunatoa fatwa kwamba ukinapotoa zakatul fitri mchele na pishi ya mchele maana kama kilo 2.5 kwa mahesabu ya wanazuoni. Tiata haifiki kilo 2.5, lakini kwa sababu ya kutoa wasiwasi na mashaka tumeweka kilo 2.5 mchele. Unakununua mchele unakwenda kumpa mtu zaka. Lakini badala ya kumpa mchele yule mtu ukampa gharama ya mchele yule mtu, inasihi na inafaa. Kwa sababu inawezekana ana mchele nyumbani, alafu anampa mchele mwingine, anampa mchele mwingine, ataubebena ule mchele. Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe na uweledi na kufahamu mambo yanayokwenda katika dunia, tusiwe wewe sarsarun, tuondoke huko. Rabbana Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'al al-amra mushtabihan alayna fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin ya rabbal masakin irhamna wal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Tulie kidogo. Tulie.